Harmonize amefanikisha mchakato wa kuupokea ubalozi wa benki, lakini kama nitaendelea kuiweka kama ubalozi wa benki huenda ikawa haijakaa poa. Lakini Harmonize amefanikiwa kuweza kujiunga na moja kati ya benki ambazo kwa nchini Tanzania zinafanya vizuri, nayo ni benki ya Azania, ambapo ametangaza kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii ile ya Instagram ya kwamba amefanikiwa kujiunga nao, na sasa hivi kazi yake ni kuendelea kuitangaza na kuelezea mambo mazuri ambayo benki hii imekuwa ikiyafanya. Harmonize kwa kutumia akaunti yake ya Instagram ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: Yes, nimefanikiwa kujiunga na Azania Bank. I wanna save some more dollars. Let us see. Nitakuwa hata hivyo nikiwaambia huduma zao. Yaani nitakuwa nikiwaambia huduma zao kwa kadri nitakavyokuwa nikiona, lakini kwa ninavyoona sasa hivi ni balaa, yaani wako vizuri. By the way, it is another level of banking. Akawatagi kabisa Azania Bank na akasema now I'm a new member. Tembo. Akachana ile emoji ya tembo kuonesha kwamba sasa hivi yeye ni memba mpya wa Azania Bank. Sasa kuna baadhi ya wadau ambao wamejitokeza na kuweza kumshambulia Konde kwa yale ambayo wao wanayaona ni sahihi kuyazungumza. Baadhi ya watu wakisema kwamba Konde Boy amepokonywa ubalozi wa CRDB na moja kati ya memba ambao walikuwa naye kwenye kundi moja la WCB Wasafi, baada ya Rayvanny kuweza kutangazwa rasmi na video zikatoka akiwa ametangazwa na kutambulishwa kama balozi sasa wa benki hiyo. Kuna baadhi ya wanahazbini walienda mbali zaidi wakasema you never know pia, kwa sababu unajua mikataba ya wasanii huwa ipo na inakuwepo kwa kipindi. Huenda labda mkataba wake na benki ya CRDB ulikuwa umeisha, ndio maana tumemwona pia akiwa amepokea msanii mwingine, yaani Vanny Boy. Mimi kazi yangu ni kuwa na kuinform yale ambayo nakuwa nimeyapokea. Na leo baada ya kuweza kuipokea hii story mpya kabisa, story hii ambayo inamuonesha msanii Harmonize akiwa ameupokea ubalozi mpya wa benki nyingine, basi nimelazimika kuisogeza kwa ajili yako. Yapi ni maoni yako mwana Has_billion baada ya kuweza kuisikia hii? Yapi ni maoni yako pia kwa Azania Bank baada ya kufanikiwa kumpatia ubalozi Konde Boy? Niambie kwa njia ya comment. Mimi kazi yangu itakuwa ni kuendelea kukusogezea update ambazo nitakuwa nimezipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kuwa sehemu ya HBTV, hakikisha umesubscribe, umebonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza baada ya kusubscribe. Hakuna story ambayo itakupita na zote utakazozipokea zitakuwa ni story bora kwa ajili yako. Bye bye. Mimi naitwa Has_billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.